Tano.
E bana, pia jana kwenye posti za mitandao ya kijamii kuna ile picha ilikuwa inaonekana Diamond yuko polisi akitoa maelekezo, ingawa Diamond alielezea kuwa aliitwa na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani, namzungumzia Kamanda Mpinga, kwa ajili ya kujibu tuhuma za matumizi mabaya ya barabarani. Kwenye line niko na Kamanda Mpinga.
Ni kweli nilikuwa nimemwita aripoti hapa kwangu toka Jumanne baada ya ile wiki nilipoona ile clip ambayo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ambayo ilifanana na yule ambaye tulimkamata kule Manyoni wakiimba ule wimbo wa Darasa kama uliwahi kuiona. Na tukaona na sisi kuna haja ya kuchukua hatua kwa sababu jinsi alivyokuwa anaendesha tuliona vile vile amevunja sheria za usalama barabarani. Kwa hiyo nilimtaka aje Jumanne lakini Jumanne alikuja, bahati mbaya nikawa na shughuli zingine sikuweza kuonana naye, na jana alikuja kweli akaripoti yeye mwenyewe, akaja ofisini kwangu, tukafanya mahojiano, tukamwandika maelezo yake na tukabaini kwamba alikuwa amefanya makosa mawili, moja hilo la kutofunga mkanda na pili la uendeshaji wa hatari, kwa maana alivyokuwa akiachia usukani na kuangalia nyuma, tuliona alikuwa anahatarisha maisha ya familia yake, kwa sababu tuliona alikuwa na mke wake sijui na mama na mtoto. Lakini ni hatari vile vile kwa watumiaji wengine wa barabara, kwamba gari linaweza kupoteza mwelekeo akawa ameleta madhara kwa watumiaji wengine wa barabara. Kwa hiyo tukawa tumemchaji au kumwandikia notification ya makosa mawili, kila kosa 30,000 kwa maana 60,000.